Mwana Hasbilioni, kuna picha za Hamisa Mobetto ambazo zimeleta balaa leo, yaani imekuwa ni noma sana mitandaoni. Kwa wale ambao ni wafuasi wazuri wa mitandao ya kijamii, nadhani pia mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kujionea kilichojitokeza baada ya huyu mrembo kushare hizi picha ambazo unazitazama pia kupitia hii video, na of course pia akazisindikiza na ujumbe ambao alikuwa ameuachia kwenye akaunti yake hiyo hiyo ya Instagram, na ni miongoni mwa jumbe ambazo pia zimetafasiriwa na wadau wa mambo kwa design tofauti. Mimi baada ya kuweza kuipokea hii nikasema pia mwana Hasbilioni, ninakuruhusu vipi upitwe na story hii? Yaani ni miongoni mwa story ambazo sina budi pia kukuinform. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja ukasikilize kile ambacho kimejitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cha kwanza, baada ya kuifungua akaunti ya Instagram, kilichojitokeza ni kupop up kwa hizi picha za mrembo Hamisa. Baada ya kupop up kwa hizi picha, nikajikuta natamani sana kuzitazama. Ni miongoni mwa picha ambazo watu wengi sana tunakutana nazo Instagram na ni lazima tunabonyeza, au najifanya ubonyezi mwana Hasbilion. Ni miongoni mwa picha ambazo of course zikipop up mara nyingi lazima ubonyeze. Wengi tunafanya hivyo, I don't know kwa upande wako. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kushare hizi picha, nimeweza kuzitazama kwa makini sana, na baadaye nikalazimika pia kuweza kusoma nini ambacho alikuwa amekiandika. Kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kumtukana sana bila kujua hata ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course itoshe kusema huyu ni mrembo ambaye anaifahamu biashara, na hizi picha ni picha ambazo zimepigwa mahususi kwa ajili ya biashara, kupromote kitu, na alikuwa ana promote sehemu mojawapo ya kibiashara kwa upande wake. Akasema baada ya uchovu wa shughuli za sikukuu, basi pata amani ya kufurahia tulizo, na katika tulizo fulani hivi akasema utengeneze maisha yako na sio tu uwe unahifadhi chumba. Yaani kupitia eneo kama hili la hizi picha unatengeneza maisha yako na sio tu kujificha kwenye chumba hivyo. Kwa hiyo ni picha ambazo kiukweli kabisa zimepigwa mahususi kwa ajili ya tangazo na sio picha ambazo labda zimevuja kama ambavyo tumezoea watu kusema zimevuja connection, you know that. Ni picha ambazo zimepigwa mahususi kwa ajili ya tangazo. Na mimi of course Hasbilion, kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwasogeza karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Nilipoipokea hii nikasema hii pia lazima nikufikishie. Nadhani pia umeshatambua ni kwa nini picha hizi zimepigwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.